Shoga wengine hawa kuangaliaga. So tunachukua tu ushauri tunaenda kuudadaliza. Kidawa umeniponza. Nisikilize Kidawa, hapa tunapokuambia KIMEUMANA. Ah, usinidadalize maneno, usinidadalize maneno, nisikilize. Kwanza wewe sio kunifanya mimi nikavuta mpepe. Sio kunishauri mimi nikavute mpepe, umenielewa eh? Ndio, kwanza wewe Sadali wenyewe kwanza mtumbadi, Sadali mimi wa kuniletea mbwai mbele ya mume wangu. Nisikilize Kidawa, sitaki kunidadaliza naye, nisikilize vizuri. Hivi ninavyokuambia mume wangu ana siku ya tatu tangu siku ile alivyokuwa anamfuatilia Sadali, hajarudi nyumbani. Nimetafuta Mbagala, Mbezi nzima yote, nimemaliza mume wangu simuoni. Ndio hapa nikasema ngoja nipigie Kidawa pengine anipe ushauri nao niende ukweni kule pengine kaenda kwao mume wangu. Ndio. Na sasa hivi nitakuwa ninaangalia ushauri wa kunipa, nitakuwa na udadavua vizuri tu, sio unidadalize maneno mimi tena pel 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 pel. Nitakuwa naangalia sasa hivi ushauri wa kunipa shoga yangu. Ovyo. Mashoga wengine hawa.
Hodi baba. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za nyumbani?
Nzuri.
Kwema. Ah, kuna usalama kwa nyumbani huko?
Kwema kabisa. Ah, usalama upo.
Aha.
Ningekuomba kidogo baba unisikilize.
Ndio.
Kaa.
Haya. Niambie.
Sikiliza nikwambie baba. Nimechoka kesi za Dula.
Tatizo nini?
Kwa sababu baba kila siku nikiongea wewe unamtetea Dula. Kila nikiongea hichi wewe unamtetea Dula. Sasa hivi nasema hivi nimechoka.
Tatizo nini?
Wamekuja mpaka nyumbani. Nisikilize. Wamekuja mpaka nyumbani kwangu. Vurugu vurugu vurugu. Nikawasuluhisha. Mwanamke amenipandia juu nakwambia, amenipandia juu. Kumtuliza nikachukua kijinga cha moto kwanza.
Wifi yako.
Wifi yangu. Sasa hivi sio wifi yule. Yule sasa hivi kahaba, utamuona jini kisirani.
Ai.
Yaani ukisikia vimeumana vimeumana kweli baba.
Ha?
Nakwambia yani kutoka hapo Mwadula ananilaumu. Yaani dada nakwambia, yani umenivurugia, unaniharibia ndoa yangu.
Mm. Eh. Eh.
Kwa kuwa Dula ndugu yangu nampenda kaka yangu.
Ni kaka yako yule.
Tumetoka mguu kwa mguu mpaka kwa wifi. Kufika kwa wifi.
Ndio.
Ile tu nafika karibu ya hapo baba.
Mm.
Kwake.
Mhm.
Nimemkuta mwanamke anavuta mpepe, bange, madawa ya kulevya amechanganywa hivi.
Anavuta bangi.
Anavuta bange baba, anavuta bange.
Yule mkwe wangu mimi.
Ii, liko hapa. Sijai kuona. Vuta ndio yaishi. Nikamwambia ndugu yangu, hapa dunia yenyewe naiona kizungumkuti nikivuta. Bado mwanamume wake anasema vuta tu mimi nipendwe, nifanyeje?
Hi. Uvute wewe bangi, uvute wewe.
Kuangalia, naangalia hivi pembeni baba, naangalia hivi. Mwanamke kuingia ndani kutoka, ana bonge la bunduki hivi.
Mm. Hi. Amekuwa jambazi.
Kwa sababu tu nikopo natumia mazoezi baba.
Eh?
Lakini ningekuwa sio mazoezi yale.
Eh.
Hey, mishavunjika.
Sasa naomba unisikilize mwanangu. Haya niachie mimi, nitayamaliza.
Haya.
Mimi nitayamaliza, wala sio hofu.
Haya mimi nakuachia wewe.
Haya, wala sio sasa mwanangu. Yote nitayamaliza mimi.
Da, inavyoonekana huyu jamaa hana nia nzuri na mimi. Kwa nini kanileta huku? Na ana nia gani? Na ukiangalia mazingira yenyewe sio rafiki kabisa. Eh? Sijui anataka anifanye nini, hata sijui. Mungu mwenyewe ndo anajua. Eh? Na mimi kwa nini nilimfuatilia? Ah. Si ningemwacha tu na maisha mengine yakaendelea, nikapuuzia tu. Ah. Chiku. Ina maana upendo wangu ndo umeniponza. Eh? Kukupenda kote ndo hiki unachonifanyia kweli? Haya bwana. Ila mimi namwachia Mungu. Naomba Mungu anisimamie nitoke kwenye mazingira haya nikiwa salama. Maana bila yeye mimi siwezi. Mungu nisaidie tu.
Bamko shikamoo.
Hizo ndo zao za kwenu.
Mimi sina kusalimia, kwa hiyo ulitakaje? Bamko shikamoo, wewe unatakaje?
Ndio adabu ya kwenu hiyo. Eti baba mko shikamoo. Mimi mtu akunisalimia ujiu juu hivyo.
Ovyo.
Ovyo maana yake nini?
Nisikilize bamkwe. Ashakumsoma tusi. Hivi kwa unavyoangalia mimi nina kasoro gani?
Wewe huna adabu. Weka soro hujui. Ulivyokuja ndio hivyo unanifanyia mimi baba mkwe wako hivi. Pumbavu nini?
Sasa nisikilize. Nyumbani kwangu nina siku ya tatu sijamwona mume wangu. Nataka kuuliza uko ndani Dula yupo hayupo?
Wewe unamuuliza nani hapa? Sio kwamba Dula wewe mumeo. Sawa bwana, baada mimi nikuuliza wewe unaniuliza mimi.
Nyowe zingine kama wehu.
Mimi mweo?
Ndio au unanitaka?
Mimi nikutaka wewe?
Ndio au unanitaka?
Basi subiri sasa.
Oh.
Subiri sasa.
Lo, utampata bebe.